Kiburi changu kinanizuia, basi punguza.
The Interview.
Karibu Najma, time yako hii hapa.
Niko live.
Tutaondoka hii mpaka saa 3 kamili na hakuna wa kumgusa.
Eh.
Ni saa 2:13 mpaka saa 3 kamili hakuna wa kumgusa.
Dr. Najma Paul.
Yeah, daktari.
Inatafsiri nini dokta, inatafsiri nini siku kama hii ikifika? Uwe na kukumbusha nini?
Inanikumbusha mambo mengi sana. Kwanza kabisa kwa wale ambao nimeingia na kuingia na wakasema mbona kama dada ameingia sauti base. Sasa nimeingia live hapa, kuna watu wasema wao tunakusikia kwenye redio huku, ila hiyo sauti ulivyoingia mwanzoni si unajua pale niliwazingua nini.
Eh. Eh.
Lakini lengo kubwa ni kuwakumbusha kwamba mimi mwenyewe nina sauti fulani ambao nikiteuliwa na mama niko
Eh.
Ndio mwamba.
standby
Sawa mwamba.
Sauti ya mamlaka.
muda wowote.
Sauti ipo tayari, bado tu uteuzi.
Yes, so mimi naitwa Najma Paul, ni mtangazaji wa vipindi hapa East Africa TV na East Africa Radio. Nafanya kipindi cha TV kinaitwa DADAZ kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili live, na muda huu hapa tupo, lakini na masaa kadhaa tu ili niweze kwenda kujiunga sasa na
Ndio.
Ni kweli.
DADAZ. Na leo nitaingia na jezi yangu ya Namthamini kwa sababu leo ni International Girl Child Day.
Ndio.
Ya.
Na nimekuja hapa tofauti na DADAZ, mimi ni balozi wa kampeni yetu ya kudumu kabisa ya Namthamini na Simama Naye. Kwa
Ndio.
Ndio.
mwaka wa tatu huu mfululizo nimekuwa balozi, lakini kampeni hii sasa hivi ina mwaka wa 7 katika utendaji wake, kazi katika jamii.
Ndio.
Na lengo kubwa sisi ni kugusa jamii, hususani tumewalenga wasichana ama watoto wa kike, kuwawezesha kupata taulo wakiwa katika hedhi, wasikose masomo katika zile siku 5 mpaka 7. Wapo wanaokosa masomo kwa kukosa taulo za kike ama vihifadhio vilivyo bora na salama.
Ndio.
Na inawapelekea wao kutumia vihifadhio visivyo salama, vinawaaffect afya yao ya uzazi, wanapata maradhi, wanapata magonjwa na inawapelekea wanapata changamoto nyingi. Kuna vijiji vingine ambavyo changamoto ya maji bado ipo. Nafahamu na ninatambua wazi kabisa kwamba serikali yetu chini ya mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kupambana. Wakuu wa wilaya, wabunge, madiwani, madidi wote wanapambana sana sana kuhakikisha vitu vyote vinawafikia wa Tanzania maeneo yote. Lakini kwenye eneo la taulo la kike tunashirikiana pia na viongozi. Tunapokuwa tunaenda kule, wadau wa Tanzania wanapokuwa wamewachangia hawa wasichana, tukifika kule viongozi wanatupa support kubwa sana kuhakikisha tunafika katika hizo shule na elimu inatolewa. So inapofika International Girl Child Day, kwangu mimi inanikumbusha yule mtoto ambaye nimeanza kumpambania tokea nimekuwa balozi. Na tofauti kama kampuni, mimi binafsi kama mwajiriwa wa kampuni hii, kuwa katika nafasi Mungu alionipa kupata kibali cha kwenda kwenye hivyo vijiji na hiyo mikoa ambayo huwa tunaichagua. So far tumeenda mikoa mingi sana. Kwa hiyo kile inapofika International Girl Child Day huwa nawakumbuka hawa wasichana. Tunawaenzi vipi na tunawathamini vipi. Ndio maana nimekuja hapa ili leo tuweze kumuembrace huyu msichana ambaye amekuwa anapitia changamoto ya kuwa na taulo ya kike, imempelekea yeye kutokujikubali, kutokujiamini na kukosa uhuru wa kuwa msichana na kukosa uhuru wa kuenjoy kuwa mwanafunzi. Unajua kuna raha ya kuwa mwanafunzi, eh?
Kuna raha sana.
Lakini sasa unakuta mtu yuko hedhi, alafu kana mwili kadogodogo, kako pale shule wenzake wanacheza, maybe it's break time ama lunch time, anakosa uhuru.
Anashindwa kujumuika.
Yes, unakuta amevaa kitambaa ambacho kimefubaa sana, hata hujui kama kina usalama gani ama kina ubora gani, ama amekifua katika mazingira yapi. Anakivaa katika sehemu zake za siri ambayo inaenda kupelekea yeye kupata miwasho, ama anakosa uhuru, inachafuka mapema, inajaa mapema, kwa sababu kile sio kilichotengenezwa kwa ajili ya kuhifadhia ama kufyonza ile hedhi.
Kufyonza, haifyonza.
You are very correct. I love when I see mwanaume anachangia kwenye mada kama hizi, exactly, kwa sababu East Africa TV na radio mpaka hapa tulipofika, lengo pia lingine lilikuwa ni kuhakikisha tunaweka mwamko kwa, sijui ni mwamko ama ni mwamsho, mtanisaidia, I'm ceased to be corrected, lakini kuweka ile utayari ndani ya wanaume kuweza kushiriki katika masuala ya hedhi salama kwa wasichana.
Mwanaume anaizungumza vizuri. Ndio.
Kwa hiyo unapoona hivi I'm impressed na anajua nini anaongea. So it's true kwamba vifaa ambavyo wanavyotumia vinakuwa sio sahihi na sio bora na havina qualities za kuweza kufyonza ile hedhi ambayo inapelekea hii kuchafuka mapema, ama inapelekea hii kutokuwa na uhuru darasani, anatoka toka, ana miss hapo, kuna vitu vinafundishwa ana miss. Yes, na vitu kama hivyo. Lakini kupitia hii kampeni pia tunatoa elimu, hatuendi tu tukagawa afu tukaondoka.
Mkagawa taulo za kike tu.
Yes, tunatoa elimu, ni vitu kama hivyo. So kwa kujibu swali lako, International Girl Child Day kwangu mimi inamtazama yule msichana ambaye anapata upungufu wa taulo za kike anapoingia kwenye hedhi.
Mheshimiwa Rais akiwa India ametoa tuzo hii, tumeizungumza tangu asubuhi ya udaktari, na yeye amesema anaielekeza kwa watoto
Pia udaktari.
Watu wanaishi kwenye mazingira magumu na hatarishi.
wa kike wanaotokea kwenye mazingira magumu. Ina feeling sana ile.
Yeah.
Pengine kwa mazingira tuliopo tunavyoishi Najma, tujafika sisi kwenye maeneo tukizungumza hedhi, hedhi salama, upatikanaji wa taulo za kike, sisi tunaona ni kawaida tu, si ndio maisha yetu haya, tunaenda Mikocheni, Sinza, Tegeta na wapi, tunaona zinapatikana.
Absolutely. Yeah.
Umeenda vijijini, challenge kubwa kiasi gani kwa mtoto wa kike wa Kitanzania yule wa hali ya chini kupata taulo ya kike?
I say, let me just say it's a challenge. It's a challenge. Yani hata sijui nielezeaje, it's a challenge kwa sababu mpaka kufika point unafika kule unalia, alafu unaona hata wewe msaada unaotoa bado hautoshi.
Bado ni mdogo.
Kwa sababu unajiuliza ikishaisha inakuwaje. Lakini tunajitahidi kuwakava mwaka mzima, na ndio maana tunahamasisha sana sana michango kufikia watoto 10,000. Kwa mfano mwaka huu tumelenga, sio mfano, matter of fact tumelenga kufikia wasichana 10,000 mwaka huu. Na watu tunapokuwa tunatangaza na tunahamasisha kuhusu michango kwenye mitandao ya kijamii, East Africa TV na radio, kwenye vipindi vyetu vya radio na TV, muda wote tunazungumzia kuhusu namthamini, mtu anachukulia kama ni matamshi tu tunaongea, lakini haelewi ukifika kule ukiwa on ground ndo utaelewa the struggle is real. Unaweza ukatoa, yani sio unaweza, ni utatoa machozi kwa sababu kwanza nikwambie hali mbaya kiasi gani, kuna ambao hawajui taulo za kike ni nini.
Ndio.
Yaani wewe unafika pale na taulo, kwa sababu mimi nikifika pale kama balozi huwa ndo nakuwa sasa kama dada mkuu kutoa demo, kuwaelezea namna ya kuvaa, namna gani unatakiwa kuihifadhi ukishaitoa, ukishaitumia, ni umuhimu wa kuisitiri ile hedhi yako isionekane na watu wengine, umuhimu wa kuwa msafi, vitu kama hivyo.
Ushaitumia.
Ukiwa kwenye hedhi fanya vitu gani ili uwe fit. Yani vitu vyote hivyo najaribu kuzungumza ndani ya experience yangu, sio kwa sababu mimi nimebobea, no, ndani ya experience, kwa sababu hata mimi ni msichana na nimepita katika, na bado nipo naingia katika hedhi na ninapata experience mbalimbali, ni mwajiriwa, nipo kazini, pia nasoma chuo, kwa hiyo nina vitu vingi, pia nina organization na kovu la thamani, na kuna muda nazunguka nikiwa katika hedhi, hali inayopitia, na imagine yule ambaye yuko shule anakuwa katika hali gani.
Hapana.
Bora mimi ambaye I can decide, ni mtu mzima, nitaamua nitakaa, nita take break, nitaomba ruhusa, vitu kama hivyo.
Utaomba ruhusa, utanini?
Sasa yule unaweza kuomba ruhusa, mwalimu akakaza.
Mwalimu anaweza hakuelewa, unamwanzaje kumwambia mwalimu niko kwenye siku zangu?
Exactly. Sasa unakuta mbaya eti nafika pale natoa, kuna siku nimefika, tulienda, I think it was Njombe if I'm not mistaken, Njombe. Nimefika pale natoa taulo, jamani tumewaletea taulo za kike, si mnajua hizi nini? Wanaitikia kumbe wanaona aibu, wanaogopa kusema kwamba hatuzijui. Sasa naongea naongea naongea, baadaye tulikuwa na our manager wanamthamini ambaye ndo anasimamia generally, Miss Nancy Mwanyika, akaniambia, "Najma, can you ask them wanajua?" Kwa sababu wakati unazungumza nilikuwa napita huku pembeni na wasikia wanaongea ongea, wanaongana kama vile wanashangaa hichi ni kitu gani.
Kitu gani hichi?
Sio kwamba ni wote, lakini asilimia kubwa waliokuwa pale, tuseme kama ile darasa lilikuwa lina watu 200 na walikuwa wamechanganyika wa kike na wa kiume, na hii elimu tulikuwa tunaenda kutoa huwa tutoi kwa wa kike tu, na wanaume wanakuwepo pale, kama nilivyokueleza awali kwamba lengo ni kuhakikisha men are included into this.
Hapana. Jamii na ufahamu.
Kwa hiyo akaniambia, "Hebu rudia tena, siwezi kwenda na nyumbu ndani ndani kama East Africa TV na radio, ngoja nije na pedi hapa mjengoni nilete, and then najua mchango wangu kesho na kesho kutwa ule msichana atamaliza, ataweka kumbukumbu."
Nije na pedi hapa.
And trust me when they say, wale wasichana wakisema, "Mungu akubariki dada, tunawashukuru sana," inaishi.
Kweli. Sasa hiki hicho kisema Najma nilikisema tu kwa makusudi kwa sababu naheshimu mchango wa watu wengi sana ambao wanaendelea kusupport kampeni ya Namthamini. Tayari tuna taulo za kike zaidi ya 5600. Kwa hiyo badala ya kujiuliza kwamba zikiisha zitakuwaje, sasa ile zikiisha ndo ulete ongezia hapa ziwe 10,000, na mwaka huu tunataraji kwenye msimu huu wa 7 kufikia watoto 10,000 na
Ongezea ili ziwe nyingi yani.
Na zaidi.
kuendelea.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo wewe usijiulize maswali. Ofisi zetu ziko Mikocheni, mtaa wa Viwandani. Naamini wengi tunaguswa na mabinti, lakini pengine na wewe unawaza kama alivyosema Najma, utaendaje Ita?
Utafikaje?
Utafikaje huko Kiwila, huko Mbeya Tukuyu, unafikaje? Sasa ni rahisi tu kupitia kampeni ya Namthamini. Sisi tumelibeba hapa mabegani kwamba ni la kwetu, mtoto wa kike ni wa kwetu na tunamthamini, tunamthamini, tunamthamini kweli kweli.
Ndio Mama Samia ajaye huyo.
Ndio maana tumeamua kusimama naye.
Naye, yes.
Sasa kupitia hiyo we mchango wako ambao utaleta ofisini kwetu, tayari utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kumsaidia binti wa Kitanzania kuweza kuzitimiza ndoto zake. Lakini kwa wale ambao wako mbali, maswali waga mengi, niko Shinyanga, natamani kutoa mchango, nasafirishaje? Sikiliza, rahisi mno. Unaweza kuwasilisha mchango wako kupitia M-Pesa lipa namba. Kokote pale ambapo upo Tanzania, nje ya Tanzania, popote pale ambapo upo. Hata kama uko hapa Dar es Salaam, lakini kwa sababu ya majukumu na kazi hauna muda wa kuleta taulo za kike, tafadhali wasilisha taulo zako za kike kupitia mchango wa M-Pesa lipa namba ambayo ni 599 9900 au namba ya simu ya 07 87 63 33 13.
Ni umebana, umetingwa. 00.
Jina ni East Africa Television.
East Africa Television.
Sisi wenzako tumechagua kumthamini
Yes. Na kusimama
Na kusimama
na
naye.
naye.
kusimama naye. Tunarudi baada ya break fupi. Najma Paul yuko hapa, balozi hapa yuko sasa kama balozi wa Namthamini. Sawa?
Elida.
Haya.
The Interview. 93.5 East Africa Radio. Moshi. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi.
Ni zamu ya wilaya ya Temeke. Mamalishe wote tukutane katika viwanja vya Mbagala Zakhem kuonyesha ufundi wenu wa kupika kaimati tamu na laini, tukimtafuta mrithi wa Rebeka Ngonya, mshindi wa mwaka jana wa pishi la kaimati kutokea Kigamboni. Ni tarehe 11 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, mapema asubuhi. Njoo na vyombo vyako vinavyotumika kupikia kaimati, alafu vingine tuachie sisi. Zawadi kibao zitatolewa ikiwemo kiwanja, freezer, majiko na vingine vingi. Mama Lishe 2023 imedhaminiwa na Bwana Sukari, Mwenda Pole Company Limited, Shaibora Limited, Togabe Group of Companies, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, Jarden Home Store, NBC Bank, Kilimanjaro Drinking Water, NSSF, Eco Africa, Unga wa Ngano wa Camel na Camgas, CRDB Bank, Poa Supermarket pamoja na Jolukudo Products.
Mama Lishe 2023, kijasiri zaidi.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45. DJ 45 King.
King
In the mix.
East Africa Radio DJs with the fire mix.
East Africa Radio. All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya, sisi tumerudi, tumeichagua siku hii ya leo kwa maalum kukuelezea vizuri kabisa kuhusu mtoto wa kike ili uweze kumuelewa, uweze kuzijua changamoto zake.
Mtoto wa kike.
Lakini sisi sasa tumebeba jukumu tu. Ana changamoto nyingi, anakeketwa, ana mambo mengi, lakini sisi kwa uzito wake tu katika kumpunguzia zile shida, leo tunaizungumza changamoto tu anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi.
Yes. Yeah.
Na Najma Poa balozi huyu hapa.
Yes.
Mimi naitwa Kisa Daniel.
Mimi ni Samson Kesi, Mr. Samfact.
Safi.
Some
Mpe fact hizo Najma.
Some fact.
nilisikia na some fat, nilikuwa nageuka
Fact.
Fat fat where?
nimwangalie sasa fat gani tena jamani?
Kwa ulikuwa unaangalia.
Tumekubaliana Muhimbili wanatoa huduma za kupunguza uzito.
Fat who? Fat who?
Yes.
Okay, Najma. Kumekuwa na kasumba ya kusema kwamba kwa nini mtoto wa kike anapewa maadhimisho mengi, anatizamwa sana. Licha ya changamoto ya upatikanaji wa hizi taulo za kike, ni mazingira gani mengine ambayo mnamkuta nayo mtoto wa kike na ambayo anafanya mpaka dunia tunaona kwamba kuna siku special ya kumkumbuka mtoto wa kike katika survey zako unazofanya kwenye kampeni ya Namthamini?
Naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi kwanza changamoto ni bado zipo nyingi, lakini pia tunaendelea kuzipambanua na niseme nitoe tu shout out wanasema watu tofauti na shout out, shout out kwa wasichana wenzangu, wanawake wenzangu ambao tunasimama na kuandaa organizations
Thank you.
Ndio.
ambazo zinawawezesha wasichana. Leo naomba nikwambie kuna vitu vingi sana vinavyoendelea vya kumwezesha mtoto wa kike. Vingi sana, na katika hivyo vitu vingi vinavyoendelea leo mimi nitatoa neno ambalo nitatamani organization ziweze kutilia maanani, yani ziweze kutilia maanani, ziweke into consideration ili hata mwakani katika another International Girl Child Day waweze kuadhimisha kwa njia hiyo. Labda nianze hiyo afu ndo nitaingia kwenye changamoto.
Karibu.
Organizations ambazo zipo nyingi. Miongoni mwa organization of course ni organization yangu mwenyewe, lazima jipaishe jamani.
Kovu la thamani.
Kovu la Thamani, exactly. Yes, organization ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kumuelimisha mtoto wake katika kujitambua, kujikubali na kujiamini, no matter how the struggle is. Na tunatumia zaidi The scars ama makovu ambayo wamewahi kuyapitia. Yani yale majeraha, yale maumivu, changamoto za maisha ambazo zimejenga makovu katika fahamu zao, katika mioyo yao ambao hawawezi kusahau.
Makovu.
Kuna wasichana wamepitia vitu
Kuna waliokataliwa na
Kweli.
katili sana vya kuumizwa.
wazazi kwamba ni wa kike.
Exactly, viko vingi sana ambavyo sasa hivi wamefika chuo, wengine wako makazini, ndio unakuta unakutana na bosi ni mkali kinyama, anachukiwa na wanaume wote. Bosi hapatani kabisa na watoto wanawake wenzake, akiwaangalia anakumbuka mama yake alivyokuwa anamfanyia. Anaona kama sasa nimekuwa bosi, I'm gonna control all of you. Haya mambo yanaendaga taratibu, anakuja baadaye inakuwa kwenye afya ya akili, afu baadaye unakuta mtu anaanza kuishi vile alivyokuwa anatendewa. Kwa hiyo sisi kama Kopo la Thamani lengo letu ni kuwaweka sawa hawa wasichana kuanzia shuleni, secondary schools tunatoa elimu, vyuo mpaka kwenye corporate.
Taasisi kwenye maisha.
Yes. So leo najua wanafanya vitu vingi. Wapo wengi wanafanya maadhimisho leo, shughuli kama zote, shamra.
Ndio.
Ila naomba kama inawezekana shamra shamra hizi zihamie vijijini. Shamra zinafanyika JNICC pale, sijui wapi wapi, yani kwenye mamikuta, kwenye makumbi huku Dar es Salaam.
Wanakuja watu na shedo, watoto wa kike tayari wanajijua shedo, lakini kijijini hakuna anayejua hicho.
Yes, yani naelewa kwamba hata wadau wanahitaji elimu, hata wa Morogoro hapo wanahitaji elimu, hata lakini kuna sehemu ambazo hawafikiwi na kuna sehemu ambazo mnawaadhimisha hiyo International Girl Child Day, unamwadhimisha mtu ambaye anasoma shule ya kishua hapo, maisha yako vizuri, ana kila kitu, maisha yanaenda sawa. Kuna visehemu anaweza akawa anapungukiwa, lakini tukaangalia wale wenye uhitaji zaidi. Kama inawezekana haya maadhimisho tuhamishe maturubai yetu, tuhamishe bajeti zetu, tukapeleke vijijini.
Ndani
Kuna watu huko Katavi, huko ndani, huko Mara, huko kuna watu wanaongoza kama masuala ya wanakimbizwa na masuala ya ukeketaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni kama Mara.
Haya watu wanatoroka kila siku huko
Kila siku watu wanatoroka shule.
Teto, Manyara huko.
Manyara.
Na hizo cases tukiwa tunaenda sisi kwa mfano sehemu kama Njombe, sehemu kama Makete, tulienda huko ndani ndani, unafika mtu anakwambia wanafunzi wamesha kutoroka shule kama watatu wiki hii. Kwa nini? Kwa sababu mama zao wanawafuatilia kinyama. Yaani anakuja na akija pale anamfuata, yani anatumia hadi njia ya kishirikina kumtoa darasani ili aonekane ana changamoto amuozeshe.
Wengi sana hiyo.
Mwingine mtoto amezaliwa na kuzaliwa tu wa kike, kashajulikana ni wa kike, tayari mama ameshapokea mahari. Ameshamwekeza, yani tayari yule mtoto amekaa pale akijua ana malengo ya kuja kuwa Rais Samia, akijua anataka kuwa kama Tulia Ackson, anataka kuwa kama Kisa, lakini hamna cha Kisa la nini.
Nataka kuwa kama kisa.
Mama amekaa anamwambia mimi wewe ni yani wewe
Mama anaona mahali tu.
Yaani badala ya kisa inakuwa visa.
nikikuangalia naona wewe ni kitega uchumi wangu.
Kweli.
Na ukiangalia pia unakuta kuna baadhi ya vijiji wana mila na desturi ambazo zinawaongoza watoto wa kike wazaliwe zaidi ili wawe kitega uchumi kwenye familia. Sijui umeelewa? Yani ndo hali ilipofikia. Sasa kama tumekaa hapa tunafanya maadhimisho kwenye AC na makeup, tuna furaha, tuna maisha yanaendelea. I'm telling you, kuna wasichana ambao wanapitia changamoto. Na hizo changamoto zingine ziko hata hapa Tegeta tu ndugu yangu, Tegeta, Mbagala. Mtoto anachezewa Kigoma, akishafundwa ambaye mwali tayari uko tayari.
Nenda.
Nenda kaka kwa mume wako.
Na sindano za majira wanapigwa zile za uzazi
Yes,
Kunaitwa wapi kule
mpango.
oh my God, yes.
Gongo la Mboto mbele kule kunaitwaje?
Kitunda.
Kitunda.
Mwaka jana nilipata nafasi ya kuparticipate kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo yalifanyika na TACAIDS Lindi.
Kitunda.
Tofauti na hapo mimi balozi na mthamini pia nipo kwenye upande wa TACAIDS ambapo huwa nasimama kwenye kipindi kinaitwa Ongea, kinaruka hapa East Africa Radio kila Jumamosi. Tutarudi tena kwenye episodes zingine, nadhani tutarudi very soon. Nilivyoenda kule nikakutana na mkuu wa wilaya wa Ruangwa, Mheshimiwa Hassan Ngoma. Tukakaa tunasubiri midahalo ya vijana, tukawa tunazungumza mawili matatu. Akaniambia elimu inahitajika sio ndogo. Bado hujafanya kazi mwanangu, fika zaidi na zaidi vijijini. Kuna sehemu watoto wanawekewa vijiti. Wamekuwa kisa wakiamini kwamba mimi binafsi siwezi kuacha zinaa, nitakachokifanya nitaweka vijiti. Ameaminishwa hivyo na wazazi. Kwa hiyo anakuwa akifanya hivyo na wazazi hawataki mimba. Kwa hiyo anachokifanya kakikaa kakishakuwa kakishavunja ungo twi. Na pia kuna njia zingine ambazo za kiasili unazitumia ili kuwazuilia, lakini hayo yote narudi sasa kwenye changamoto.
Kijiti. Wasipate ujauzito.
Changamoto zinazokumba watoto wa kike, wanakosa uhuru wa kufanya maamuzi ya maisha yao wenyewe.
Wanaamuliwa.
Mtoto anazaliwa kashafanywa maamuzi, kashapangiwa ramani ya maisha, hajui anataka kuwa nani, anapambana.
Wanaamuliwa.
Wewe sasa hapo ulipo kisa, you have not got everything together. Bado mstari bado hujakaa relini, unapambana, unataka kuweka hichi sawa, kuweka hichi sawa, unajiangalia kisa wa kesho, unataka kila kitu unapambana, lakini yupo mwenzako ambaye hata hiyo kesho ameshaamuliwa.
Haelewi.
Yani in short hana uhuru hata wa kujiamulia. Akiamka anakutana na mila na desturi 10 zinamwandama.
Mtoto wa kike usikae kwenye unikekete, uniozeshe nikiwa sijui mdogo.
Yaani mila inasema unikekete, mila inasema uniozeshe,
Ukikaa nyumbani muda mrefu una mkosi, unaambiwa hiyo nyumba imelaaniwa.
mila unasema mila inataka nijifungue nikiwa na miaka 12.
Ndio vitu vyote hivyo vinaendelea, na mbaya zaidi ni kwamba kuna mahala ambapo ukifika zipo hadi serikali, zipo hadi hospitali za vijiji ambazo ukifika kule hadi madaktari na manesi wanachangia katika kuendeleza hizo mila. Wanakwambia ndio wana kijiji walivyozoea. Kwa hiyo akija mtoto hapa akiambiwa labda aje kwa ajili ya kuwekewa kijiti ama aje kwa ajili ya kuchekiwa sijui uzazi wake.
Kwa sababu hivyo vijiti hawekei kijijini, atakiwa na mtaalamu. Sasa hiyo na yenyewe ni wito sasa kwa wataalamu.
Kwa wataalamu kuangalia watu.
Ndio maana tunasema kazi zingine ni wito. Ukifika ndio najua struggling ya kubadilisha generation watu vitu ambavyo walikuwa wakiviamini.
Ni ngumu sana.
Lakini watu wajitahidi. Ukiajiriwa leo ukawa mwalimu kule, sio ufundishe tu historia, sijui Mkwawa alikuwaje. Kubadilisha pia generation, miiko na vitu ambavyo watu wanaviamini ambavyo havifai kwenye jamii.
Mitazamo.
Na wewe umepewa elimu pale chuo kikuu Dar es Salaam na vyuo vingine, wamekutengeneza akili na inaelewa focus iko hapa, ukweli ndio huu. Si tu kuwa mwalimu kufundisha hivyo, kubadilisha pia generation nayo ni jukumu.
Very true.
Ndio.
Ni jukumu lako, kwa sababu ukishakuwa umefika kule, wewe umebarikiwa na Mungu, umefika na elimu mbali, Mungu amekuwezesha, umepata ajira, serikali imekuweka sehemu fulani. What are you waiting for? Mungu amekurudisha kule kwa makusudi, hujaenda kuteseka, umeenda kwenda kubadilisha, kuwainua wale ambao hawana mtu, wamekaa kama wanyonge, so wewe ndio unakuwa sauti yao. Kwa hiyo mimi nakutana na hizo changamoto. So tofauti na changamoto ya kwamba wasichana wanakosa uhuru wa kufanya maamuzi, lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo pia wasichana wanakumbana nayo ni changamoto ya wasichana kuto kujiamini.
Ehe, wameshaaminishwa kwamba hawawezi.
Yes, yani tayari msichana tokea anakuwa ni kukandamizwa tu, kukandamizwa kwa kakae jikoni huko.
Kila kitu unakatazwa.
Yani unamkuta baadaye kesho na kesho kutwa ndo unamleta mtu hapa kisa, unaambia njoo nikushike mkono nikusalimie. Hajafundishwa kwamba ukikutana na watu toa mkono, habari ya kwako salama.
Toa mkono. Salama.
Unajua ukikutana na mtu kumsalimia mkono it's confidence, eh?
Yes.
Ukikutana na mtu kumwangalia usoni, habari za asubuhi, umeamka salama. Ndio maana unakutana na watu wengine mpaka kesho ameshafika mtu mzima ana miaka 30, unakumbana naye barabarani kainama hivi. Hata ofisini makorodoni tunakutana nao kainama hivi. Amekuwa hivyo. Amekuwa akiambiwa hupaswi kutizama watu usoni.
Kila akiongea na unaongea nini?
Mila na desturi hataki usimtizame mtu usoni. Ndio maana unakuta kesho na kesho kutwa hawa wasichana wanakuja kukatiliwa kingono maofisini kwa sababu ameambiwa usijibizane na wanaume. Bosi anapokuwa anazungumza, huyu mtu hana uhuru wa kuongea tena, especially ukute yule mtu ambaye amekuja kupata labda nafasi ya cheo cha kawaida sana kazini.
Wewe ndio.
Ama umekuja kukuta hajafika elimu ile yani hajafika elimu ya mbali. Na muda mwingine kisa kama alivyosema, it's very, kisa ameongea point kubwa sana. Tutoke zaidi katika yani tutoke kwenye huu upande wa kufundisha kuhusu kina sijui Mkwawa. Ni vizuri kufundisha historia ya taifa letu, lakini tuwafundishe hawa watu vitu vinavyoendana na yani na dunia ya sasa.
Vizuri.
Nini kinachoendelea sasa hivi? Haya ndio utakayopambana nayo. Na vitu kama hivyo.
Na naamini pia leo kama wahubiri sijui inakuwaje, lakini ndio hivyo basi, ndio mtoto wa kike.
Ndio siku maalum.
Mtoto wa kike ana mambo mengi
Hivi
Siku ya madokta
sana.
vinavyoviongea pengine ni kwa sababu tumeviishi.
leo.
Kwa hiyo saa zingine samani ukiona inakuwa emotional sana, vumilia. Lakini ndio hivyo. Na naamini pia serikali kwenye mtaala huu ambao wanafanya mabadiliko, viko vitu vingine ni sijui lugha yangu nzuri, unnecessary. Lakini tumekuwa tukivichukua, tunafundishwa kila siku, kijiuliza, hiki nilifundishwa form 2 nakitumia wapi?
Nitakitumia wapi?
Kwa instead ya kumpandikiza tu mtu mavitu ya hivi, taja ramani za Ufaransa, taja mawaziri wa Ufaransa ambao wakati mwingine yako mbali sana kwake,
Chifu Mwangingo wa Msovero aliuza shamba kwa kioo sijui nini. Sasa
Tuwawezeshe kupata elimu ya vitu ambavyo vitawa benefit katika maisha ya sasa.
tuwawezeshe. Yes. Mfundishe mtoto akikutana na changamoto anaisolve vipi wa kike na hivi na hivi, kuliko hizo challenge za
Anaisolve vipi? Yes.
tena mimi kipekee.
vita ya pili ya dunia itakavyo. Hapana, sikiza, ishapigana.
Kipekee. Vita ishapigana.
Sasa vita gani tena?
Vita ya pili ya dunia ilivyopigana challenge zake, sikiza.
Vita isha.
Tujaribu kutengeneza mindset hiyo. Sasa hapo nimetoa maoni yangu yale yameenda kwenye mtaala mpya.
Lakini sasa mbaya zaidi pia wasichana wanawekwa katika mazingira ya kuona kwamba mazingira waliopo sio mazingira sahihi, watoke wakimbilie daa, wakimbilie mijini, ndo maisha yalipo.
Wanadanganywa.
Wameshatengenezewa kwamba
Jamani, naomba mimi niseme leo hicho kitu ni kitu kibaya sana. Mikoa yote hii ni mikoa ya Tanzania. Vijiji vyote hivi ni Tanzania. Kokote pale ambapo utakuwepo, kama utashindwa kubadilisha mazingira yanayokuzunguka, hata uje da utateseka tu.
Utanyanyasika.
Yaani utanyanyasika tu, utaona maisha ndio kama unakuja huku unakuta visichana vidogo miaka 15 ni dada wa kazi.
Ndio.
Unajiuliza huyu amefuata nini mjini? Lakini kumbe kadanganywa, kaambiwa mwanangu toka huku kijijini nenda katafutie maisha mjini.
Huku ndo kwa kutoboa huku.
Kweli wapo waliokujaga mjini wakapambana wakatoboa.
Kweli.
Lakini badili, hebu jaribu kuangalia kwamba niko hapa, labda niko hapa Geita. Nipo Geita huku vijijini, napambana, nasoma katika mazingira yangu, katika elimu yangu. Yani point yangu hapa ni kwamba wasichana walioko vijijini katika mazingira magumu wafundishwe kuishi maisha ya kuridhika na vitu vinavyowazunguka.
Ndio.
Watumie uwezo unaowazunguka, watumie vitu vinavyowasupport vinavyowazunguka, elimu walioko kule, wanamiliki mashamba.
Ndio.